Unaona tumekuja kumpokea hapa Simba. Simba ni timu kubwa sana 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 sana, nadhani hakuna asiyejua nchi hii, hata nje ya nchi.
Mnyama anatisha. Mnyama anachinja. Lakini mmetepeta mechi mbili, mmeshatepeta.
Kutepeta sio tatizo brother, hata timu kubwa umeangalia duniani kote, timu inayokuja kufanya vizuri lazima iwe na msukosuko, lakini naamini kwa utaratibu unaoendelea chini ya viongozi wetu na tajiri wetu Dewji Mo, mimi naamini tutafika mbali. Pesa ipo, kila kitu tunacho.
Kagera mnatoka.
Kagera lazima wafe wale lazima wafe, kwa sababu ukiangalia sisi wachezaji wengi tulionao ni wachezaji ambao wamezoea carpet, ukiangalia na uwanja wenyewe unatusapoti. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya kitu pale, watu wataona.
Hawakutishi Kagera.
Hamna, never,
Hamisi Kiiza pale.
nakwambia hamna kitu pale, utaona ndugu yangu.
Hawakutisha na kidogo.
Hata kidogo. Wale wazee tu ukiangalia, hata wewe mwenyewe unajua. Wale tu wataona tu.
Jeuri unatoa wapi jeuri hiyo?
Jeuri nilionao nadhani unaelewa kikosi nilicho nacho brother. Ukiangalia pale nyuma, ukiangalia pale katikati mpaka mbele, sisi tumekamilika na tumejipanga.
Simba hii
Simba hii unaiona, mwambie mimi labda nimwambie Yanga tu ni anakimbia na baiskeli ya magogo, ila sisi twaja. Lazima ieleweke na hapo.
wenye timu yao,
Yes, unaelewa. Nadhani unaona watu unaangalia, ungekuwa unaamini kwamba Simba ni timu kubwa, nadhani unaona umati. Hii hali ya mechi mbili tatu hii unaona bado watu wanaikubali. Kwa hiyo nadhani ni jibu tosha.
mabingwa watetezi,
Bingwa nadhani ni mabingwa wa Zanzibar Mapinduzi, ni mabingwa wa nchi, ni mabingwa wanatetea taifa hili, ndio timu pekee iliyobaki inawakilisha nchi hii.
Timu pekee Simba Sports.
Yes. Sports Club nadhani unaelewa.
Hapa Kagera mje kuchukua pointi 3 tu.
Tunachukua point 3 na magoli ya kutosha. Yes, yani kwa hilo sina hofu.
Simba yako
Timu yangu kabisa kutoka rohoni.
Umetisha. Aje mwingine bro, yetu tupige story. Mambo vipi?
Shwari shwari shwari.
Kwa mnyama.
Yaani damu damu.
Mnyama na chini.
Atatisha kabisa.
Niambie Simba yako naizungumzia.
Kaka wana Yanga wasijidanganye. Hivi vichoko vichoko wanavyofanya yote kazi bure. Tunawafahamu siku zote wanaanzaga hivyo. Lakini mwisho wa mwisho watastopu. Wawekeze vipesa vyao, lakini mwisho wa mwisho watanyoka tu. Kwa Simba wamefika. Sheria imelala pale, mpira umelala, watabubua tu moja kwa moja. Wasubiri sasa cha moto kesho. Kagera Sugar atakula tatu.
Atoki.
Atoki mtu pale Kaitaba.
Kuna mkanda kwake.
Kabisa, yani atoki. Pamoja na miwa yao na sukari yao kwa juu, watalala hapo Kaitaba.
Tafuna tu.
Yani kama kawa kawaida bro.
Na sukari.
Kawaida. Na miwa yote tunabeba. Mtibwa hiyo Kagera Sugar mdogo wake na Mtibwa. Wote si miwa wale. Wote ni miwa tu. Hamna shida, wote ni miwa, itatafunwa kawaida. Kama mnyama anakaa porini na mwenyewe ndio mnyama kabisa. Hakuna anayemtisha porini. Sasa itasemisa hawa Kagera Sugar tu, watalala tu.
Manungu kama miwa ilikuwa migumu miwa.
Ile ni wale Manungu wa migumu wapi? Mauwanja mabovu kama nini, wanaruhusu miwanja kama ile. Miwanja imejaa maji kama nini, angalia hata pale nje ilivyokuwa.
Miwa ilikuwa iliki.
Ilikuwa inalika, Ilikuwa inatafunika, lakini mauwanja ya wetu uliyaona tu yale.
Tafuniki.
Mabovu, maji yamejaa matuta, maji yamejaa mpaka kwenye magoti kweli. Uwanja mpira utatoka wapi kwa staili hiyo? Tafuteni viwanja vizuri uone mpira unavyotandazwa kwenye kapeti.
Hatari. Simba hiyo. Kaitaba hivi Kaitaba.
Unafikiri mchezo? Subiri baba, utaona mwenyewe Wapi?
Kazi pia kazi. Kazi itapigwa.
Yaani utaona mwenyewe tuna machungu. Wewe acha wewe.
Kagera Sugar.
Utaona wewe mwenyewe.
Kwa goli ngapi Kagera Sugar?
Tatu atakula. Tumpe tu za kawaida tatu. Ana mpira kumpiga Simba.
Umetisha ndugu.
Yaani Kagera wawekeze pesa za kiasi gani? Maana wao kasuma yao tunawajua. Watakula pale. Alafu wana hasara mwaka huu. Wewe subiri tu utaona mwishowe.
Shukrani sana.
Yaani wewe subiri.
Shukrani. Mwingine wa Simba yuko wapi? Baba mambo vipi?
Fresh.
Shabiki wa mnyama.
Mnyama kabisa dawa.
Ndio unazungumzia mnyama, unazungumzia timu yako.
Mnyama lazima achukue pointi 3 muhimu. Yaani haipingwi. Chama kasharudi ndani pale mwenye mpira wake. Baraka Mpenja mwenyewe namuita dokta mwenyewe. Alianza kumpa jina mwenyewe dokta, fundi wa mpira. Utamwona akiwa anatandaza pale kati.
Mtani lakini mwana mtani.
Mtani namuona ndiyo pointi 10 juu. Hata msimu uliopita 2019-20 alikuwa juu zaidi pointi 15. Nilitoka kule klabu bingwa, nilikuja nikachukua kikombe changu.
Wako tishi mtani.
Hanitishi.
Kwa sababu kawaida yake kuongoza ligi, mwishoni anakuja kudrop. Mimi nachukua. Ndio hivyo. Ndio hivyo kaka, ndio ilivyo. Mwishoni mimi nakuja kuchukua. Mwishoni nakuja kubeba. Wengi walisema huyu ameshazidiwa pointi juu, pointi 15. Ila nilitoka nyuma nikabeba ndoo. Mashahidi wote walikuwepo. Hakuna mtu
Tunaishi kwa historia.
Historia si hatuangalia historia. Tunaenda kucheza mpira. Ndio maana hata tunakuja kucheza na Kagera. Kagera ndio ana historia na sisi kutufunga, lakini sisi tunakuja kucheza mpira tukiwa tunaamini matokeo hapo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kupigwa vile vile. Tumeenda kule Mbeya City, tumedrop, tumepigwa. Ni mistake tunaweza tukasema ni embe chini, ni gogo chini ya mwembe. Mbeya City ametufunga kwa makosa yetu. Lakini ndio hivyo tumejirekebisha. Mchezo uliopita japo uwanja haukuwa rafiki kwetu, nadhani Chama ulimuona alikuwa anagonga pasi zilikuwa zinakata maji yale. Uwanja ulikuwa umejaa maji, mpira ulikuwa hauruhusiki kupiga. Kwa hiyo uwanja kaka yo.
Hii Chama na mpira wake na
Uwanja ule pale. Watu wanakula hizo tatu, Sako goli moja, Kagera moja, Mugalu moja, biashara imeisha.
maliza kazi.
Baba wapi tena?
Simba yako inatisha.
Simba yangu hiyo. Baba hata. Na tarehe 10 na ngapi tunaenda kule Nigeria, tuna mechi yetu kule.
Ndio kumaliza kazi.
Tunaenda kumaliza biashara sisi tunajua Baba.
Mataifa.
Sisi yani sisi hatujitambi. Sisi tunacheza mpira.
Sasa shuka.
Haina noma. Tuko pamoja sana.
Simba yuko wapi? Yuko hapa kiongozi. Mambo vipi? Swali tu baba. Mnyama.
I say, si nikwambieje?
Mnyama anachinja.
Ila baba si nikwambie. Sisi tunasema hivi, tutangazia umma wote, wana Simba wote. Popote walipo. Tushasema sisi wana Bukoba. Leo tunaanza, kesho tunaanza ligi. Ligi inaanza ya kwetu.
Kabisa.
Tunaanza moja.
Tunaanza ligi.
Upya.
Hapa anakufa mtu. Baada ya hapo zianze kuzihesabu point.
Yaani point ligi bado mbichi,
Kwa sababu vipigo. Shaka. Hatuna shaka na hilo. Hao wao kazi yao ni kuongoza ligi. Ila kazi ya Simba ni kunyanyua kombe. Unaelewa sasa? Kwa hiyo wala hilo. Asia blaza. Hilo usikupe wasiwasi. Hilo usikupe wasiwasi. Sisi hatuna shida na hilo. Acha washangilie. Tutahesabu baada ya hapo.
Kabisa.
Tutahesabu moja moja.
Kabisa.
Lakini tunasemaje? Wamefanya yote wanayofanya. Hujuma wamefanya, kila kitu wamefanya, viongozi wamekaa, mashabiki tumekaa, tumetulia. Nimeona Matiu Simba akapoteza pointi 6 tuseme. Lakini Matiu tumekuja kwa ajili ya Simba. Tumeamua neno hili moja, tunaanza ligi. Baada ya kesho ushindi huo, waanze kujitafuta.
Nitepeta.
Yaani tunaanza ligi sisi.
Peta Mbeya.
Hiyo kaka ni swala la kawaida sana.
Peta Manungu.
Sikia nikwambie. Hivyo tunajua mambo yanayofanyika. Ni maana tunajua blaza. Ni maana tunasemaje? Sisi tushajua tunachokifanya. Na tunaamua Manungu baba, huyo sio uwanja. Ule uwanja. Lakini tuna fundi. Chama kama chama ulimuona kama ameweza kupiga pasi na ule uwanja wa Manungu pasi inafika. Niambie hapa anakufa mtu. Iwe mvua, iwe jua, mtu atakufa.
Safi.
Simba Sports.
Simba Sports Na Cha kuahidi wana Simba waje kwa wingi kwenye uwanja wa Kaitaba.
Nini? Tegemee nini?
Kwa hiyo sisi kama kamati ya roho mbaya tushajipanga, tunaishabikia Simba. Acha utoporo waongee, ila sisi wana Simba tunajua ambacho tunakifanya, sio wale utoporo.
Hakutishi.
Hawamtishi kabisa.
Anashinda mtani.
Wao ni kelele tu, ni kelele za wana utoporo tu.
Tamba tu mtani.
Kama wameshawajua wao ni wana utoporo, hawawezi wakatisha chochote wana Simba Sports Club. Wana Simba Sports Club, mjiandae kushangilia, ushindi ni wetu.
Ubingwa uko pale pale.
Ubingwa uko pale pale, acha utoporo waongee.
Umejipanga sana msimu huu mtani.
Wanawacheza ndombolo ya soro tu wale.
Hawezi kutisha.
Hawezi kunitisha.
Tuna chama.
Tuna Tanga, tuna chama, tuna chama, tuna Sako, tuna Kibu Denis, nani wa kupita pale hivi? Wao kina nani wa kina Chazo watakufa pale.
Umetisha.
Asante sana.